Shahidi yupo njia panda, aidha amrudishe Snake Boy katika hali ya kawaida ili ampate mwanae ambaye kwa kitambo kirefu amehifadhiwa na chifu wa kijiji jirani cha Nzoia, eh? Na kuhusu hili jambo kwa upande wa Shahidi, ni lazima tu atafanya kila namna ili ampate mwanae kwa kukubali maagizo aliyopewa. Mtihani mzito unakuja kwa Ntiba, na tumeona jinsi ambavyo anafanya mambo yake kwa pupa pasipo kufikiri madhara yajayo. Sasa joka jeusi linazidi kuamini kukusanya vitoweo tumboni, ingali Bikim alitangulia kupiga umbea tumboni mwa Snake Boy. Je, Shahidi na yeye kama akifanya maamuzi ya kumrudisha Snake Boy katika hali ya kawaida kama binadamu, hakutaweza kuzuka ugomvi mzito kati ya yeye Shahidi amini pamoja na Ntiba? Umeona eh? Well, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza, na prediction review yetu ya pili ni kwamba tumeona mtukufu Malkia akipiga ukunga na amini wa kuhisi uchungu unakuja na dalili za kujifungua kabla ya wakati zinakuja. Maana baada ya kusikika balaa la joka jeusi, maini yamekuwa figo na bandama imehamia kiunoni. Binafsi nimependa uchungu umshike hata sasa hivi ili tujue anazaa ngedere au nyau. Anyway, pointi yangu ni kwamba kwa sababu ameonekana akimlaumu sana chief kwamba kwa nini aliamua kuzaa na mwanamke ambaye anatunga mimba ya nyoka. Tafsiri yake, mtukufu Malkia anataka kuipandikiza kesi ya lawama nzito ziende kwa chief kwamba yeye ndiyo chanzo, wakati mtukufu Malkia huyu huyu alitaka kumuua chief. Kama nakumbuka previous review nilifanya hivyo. Je, mtukufu Malkia atakapogundua kwamba Ntiba baba yake ndiye aliyesababisha haya matatizo itakuwaje? In fact, mimi natamani mtukufu Malkia azae kangedere ili kahamie porini, ni Snake Boy akose kitoweo ili akakule huko huko kajute. Prediction review ya tatu, napata ugumu wa kujua je, kama Shahidi atafanikiwa kumrudisha Snake Boy katika hali ya kawaida, vipi kuhusu wale waliomezwa na joka jeusi? Je, watakuwa wamekufa ama itakuwaje? Na huyu Snake Boy akija kurudi katika hali ya kawaida, atajutia kuwatafuna wanakijiji cha Nzoia au la? Ndio swali zito ambalo bado linanipa mtihani mzito. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within this video nitakujuza kuhusu prediction ya review ya series hii ya Snake Boy katika episode ya leo, bila kusahau yale mambo ambayo nimeyapenda nitakufahamisha, pamoja na yale ambayo hayajanivutia nitakujuza pia. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Clam Vevo mjini YouTube ili upate kuelewa zaidi, maana bila ya kufanya hivyo unaweza usielewe nini na kizungumzia hapa Kibox Media. By the way, usijiulize kuwa Misomisondo amepigaje hapo, muda ni mali, sasa twende kazi. Prediction review ya 4, kitendo cha Zumba kumshawishi Kim ili warudiane kimenipatia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, nilikuwa na maswali mengi juu ya kwa nini kulikuwa juu ya kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya Zumba amseme vibaya sana Kim kipindi anafanya mazungumzo na Snake Boy. Na leo tumejua ukweli kuwa wivu ndiyo kidonda kikubwa kilichokuwa kinaleta uhasama mkubwa kati ya kijakazi ya Zumba pamoja na Kim. Jambo la pili, kuna asilimia kubwa Kim kukata tamaa ya kumpenda Snake Boy kutokana na tukio la kummeza bibi yake, hali ambayo itamfanya Kim aweze kupata majonzi na baadaye kuja majonzi na upweke na baadaye kuja kurudiana na Zumba. Japo hatujui kama itakuwaje kama Shahidi akamrudisha Snake Boy katika hali ya kawaida, hawa waliomezwa itakuwaje na upande wa Kim mambo yatakaaje? Then sijapenda kabisa kitendo cha mtukufu Malkia kuchukua maamuzi ya kumlaumu chief kwa kitendo cha kuzaa na mke ambaye alimzaa Clam kama nyoka. Umeona eh? Binafsi nataka mtukufu Malkia huyu apate uchungu wa ghafla chapchap, azae ngedere ili Snake Boy akatafune akakule huko kwa msituni.
Tabia ambayo Zumba kaionyesha kwa Kim sijapenda, yani ni dhahiri kabisa kwamba vijana tunastahili kubadilika kama tuna tabia za Zumba. Yani Kim kapata msiba mzito wa kuondokewa na bibie, bibi yake kipenzi, si ndio? Then Zumba anawaza ndoto za usiku. Kweli? Ni haki hii? Mimi sijaona upendo ambao Zumba anaonesha zaidi ya tamaa tu. Pia nimependa Shahidi amini kumchana ukweli Ntiba juu ya kujichukulia maamuzi ya kukurupuka, ingawa mambo yanahitaji ushirikiano na utaratibu mzuri kabisa, na kifuatacho ni utengano mzito baina ya Mwakatobe na Shahidi. Sasa vita vinakuja, ni nani atakuwa ana dongoso kubwa kuliko mwenzake, kwa sababu tayari Ntiba ataenda kuhakikisha kwamba anamdhibiti Snake Boy muda huo, naamini Shahidi naye anakwenda kuibua mambo yake kuweza kumkabili Snake Boy ili amrudishe katika umbo la kawaida na kuweza kumpata mwanaye. Je, inawezekana? Pia nimependa ambavyo Kakoso na Bindilo kuwa Matomaso na baadaye kujionea wenyewe, maana walikuwa hawamwamini Kipara, ila sasa shughuli nzito wanayo, watakimbia mpaka wafike mjini wakumbuke yale ambayo walikuwa hawayajui hapo zamani. Finally, ule muda wa wewe kuporomosha maoni yako katika eneo la comments umefika. Niambie kipi umependa within this prediction review ya episode ya leo. Nakumbuka kuna mambo kadhaa ambayo nilikujuza before, tumeyaona humu yametokea, na ukiangalia kwa asilimia kubwa movie inazidi kuwa tamu, lakini kama vile inaanza kama kupoteza radha fulani, kwa sababu kuna kitu ambacho kipo kwenye mindset zetu tunatamani kiweze kutokea. So hebu niambie katika episode ya leo tumefanya review, kipi umependa na kipi pia hujapenda, kama nilivyokujuza hapo awali, na bila kusahau niambie yapi ambayo unategemea labda yatakuja kutokea kwa jinsi ambavyo tumeona wote katika full video pamoja na review ya leo. So karibu Kibox Media, see you until the next time, ciao.